Bwana, asubuhi kucha nitakuinua. Sauti yangu kuomba nipate baraka. Na kuomba Roho yako niongozwe nayo, nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Wanaokutegemea umlinzi wao, matumaini wanayo utayatimiza. Na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu, nitaingia na wimbo pale kusujudu.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha tena kwa siku hii ya leo, siku nyingine, Julai 3, siku ya Ijumaa. Tujifunze kesha la asubuhi ambalo Bwana ametamani kwa siku hii ya leo tuweze kujifunza sasa. Mlango ulio wazi. Tuombe. Asante Mungu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako. Umetulinda usiku mzima na kutuamsha salama tukiwa wenye afya njema. Jina lako litukuzwe. Tunakuomba ukatusamehe Bwana tulipokukosea. Sifa, heshima, nguvu na utukufu vikurudie wewe milele na milele. Tunapoanza hili somo Bwana, tunakuomba ukaanze nasi ukamalize nasi. Kwa jina la Yesu nimeomba, amina. Julai 3, kichwa cha somo kinasema mlango ulio wazi, kesha la asubuhi. Anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Waebrania 11:5. Tunapojifunza kutembea kwa imani na wala si kwa hisia, tutakuwa na msaada kutoka kwa Mungu pale hasa tunapouhitaji, na amani yake itakuja mioyoni mwetu. Yalikuwa ni maisha haya sahili ya utiifu na imani ambayo Henoko aliyaishi. Ikiwa tutajifunza somo hili la imani sahili, maisha yetu yanaweza kuwa ushuhuda ule ambao aliupokea kwamba alimpendeza Mungu. Katika kila hatua ya ujenzi wako wa tabia, unapaswa kumpendeza Mungu. Hili unaweza kulifanya kwa kuwa Henoko alimpendeza, ijapokuwa alikuwa akiishi katika zama zilizopotoka.
Na wapo akina Henoko katika siku zetu hizi. Kwa miaka 300 Henoko alikuwa akitafuta usafi wa moyo ili aweze kuwa katika upatanifu wa mbingu na mbinguni. Kwa karne tatu alikuwa akitembea na Mungu. Siku kwa siku alitamani muunganiko wa karibu zaidi. Ushirika ulikuwa karibu zaidi na zaidi hadi Mungu alimchukua kwake. Alikuwa amesimama kwenye kizingiti cha mlango wa ulimwengu wa milele, hatua moja tu kati yake na nchi ya wenye heri. Na sasa milango ilifunguliwa, matembezi pamoja na Mungu ambayo yaliandamwa kwa muda mrefu sana duniani yaliendelea, naye aliingia kupitia malango ya mji mtakatifu, wa kwanza kati ya wanadamu kuingia hapo, akiwa na neno la Mungu mikononi mwake. Kila mwanadamu popote pale fungu lake katika maisha litakapowekwa, anaweza kuwa na ushirika ule kama atakavyochagua. Katika kurasa zake anaweza kufanya mazungumzo na watu waheshimiwa na walio bora kabisa wa jamii ya wanadamu, na anaweza kuisikiliza sauti ya yeye aliye wa milele huku akizungumza na wanadamu. Anaweza kuishi katika ulimwengu huu akiwa katika angahewa ya mbingu, akiwapa wakazi wa dunia wenye huzuni na wenye kujaribiwa mawazo ya tumaini na tamaa ya upatanifu ya utakatifu, kama yeye yule wa zamani aliyetembea pamoja na Mungu, akisogea karibu zaidi na zaidi kwenye kizingiti cha mlango wa ulimwengu wa milele hadi milango itakapofunguka, naye ataingia hapo. Hatajisikia kuwa ni mgeni. Sauti zitakazomsalimia ni sauti za watakatifu ambao kila kuonekana walikuwa marafiki zake duniani. Sauti zile ambazo hapa alijifunza kuzitambua na kuzipenda. Yeye ambaye kupitia neno la Mungu ameishi katika ushirika na mbingu, atajisikia kuwa nyumbani katika ushirika wa mbinguni. Katika somo la siku hii ya leo tunazungumzia Henoko ambaye aliweza kuchukuliwa na Mungu, na sababu gani iliyoweza kumchukua Henoko, kwamba Henoko aliishi maisha ya kumpendeza Mungu mpaka Mungu akaona huyu kijana asionje mauti. Kwa hiyo hata leo maandiko yanatushuhudia kwamba kuna wakina Henoko hata siku za leo hii. Kwa hiyo Mungu anatamani sisi tuweze kuwa na maisha safi na tuweze kumtumainia yeye, hakika atarudi. Anasema tunapojifunza kutembea kwa imani wala si kwa hisia, tutakuwa na msaada kutoka kwa Mungu pale hasa tunapouhitaji, na amani yake itakuja mioyoni mwetu. Kwa hiyo sisi tunapokimbia kumpendeza Mungu maisha yetu, hakika yeye Mungu anatoa kwamba sisi ataweza kutulinda. Tunapojifunza tutakuwa na msaada kutoka kwa Mungu pale hasa tunapouhitaji, na amani yake itakuja mioyoni mwetu. Kwa hiyo amani ya Yesu itakuja mioyoni mwetu hakika. Akiwa na neno la Mungu mikononi mwake, kila mwanadamu popote pale fungu lake katika maisha litakapowekwa, anaweza kuwa na ushirika ule kama atakavyochagua. Katika kurasa zake anaweza kufanya mazungumzo na watu waheshimiwa na walio bora kabisa wa jamii ya wanadamu, na anaweza kuisikiliza sauti ya yeye aliye wa milele huku akizungumza na wanadamu. Kwa hiyo tunaweza tukaisikia sauti ya Mungu huku tukizungumza na wanadamu, akimaanisha hata ukiwa kazini unaweza kunena na Mungu wa mbinguni na watu wakamuona Yesu kwa maisha yako. Wengine watajifunza na kumuona Mungu kwa vile unavyoishi. Mungu atusaidie sana na Mungu atubariki sana. Asante Yesu, tunakushukuru. Umekuwa nasi mwanzo hadi mwisho, jina lako litukuzwe. Somo hili kama msaada kwa maisha yetu, kwa jina la Yesu, amina. Mungu atubariki sana na Mungu atusaidie sana katika maisha yetu. Kwa siku hii ya leo tumejifunza kutembea na Yesu. Amina.